Emali harambee! Makueni harambee! Muko one term? Kuna watu wa one term? Hebu nione mikono ya one term, one term, one term. Ay, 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 ay. Mimi nina furaha sana kuwa hapa Emali, na kwanza nianze na kushukuru ndugu yetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kutualika hapa siku ya leo. Umetukaribisha. Juzi tumekuwa naye Kitale kule kwetu, tumetembea Western, na leo nataka nimhakikishie hapa ya kwamba kule Western na ndugu yangu Sifuna na timu yetu tumelock Western iko one. Kule Nyanza ndugu yetu Orengo, kina Babu Owino wamelock Nyanza iko one. Kule Kisii Matiang'i wamelock iko one. Kwa mlima Riggy G wamelock ni one. Hapa Ukambani mumelock, muko one term, mumelock na Kalonzo. Makueni ni one, Machakos, Kitui, hebu nione one term tena tena. Ay, ay, ay. Sasa kama nchi hii yote iko one term, huyu Kasongo kura atatoa wapi? Leo Kasongo ako pale Kiganjo anasimamia mambo ya pass out parade ya polisi, na eti kitu kikubwa anafanya ni kwamba anataka kubadilisha uniform ya polisi. Nataka niwakumbushe, karibu miaka 8 iliyopita mimi nilikuwa kwa ile serikali ya Uhuru Kenyatta, tulibadilisha uniform, hata miaka 10 haijakwisha. Niwaambie siri ama mtaambia mtu? Kati ya yale yalifanya Ruto na Uhuru kukosana ni mambo ya police uniform. Eti yeye alikuja akademand apewe hiyo contract ya kutengeza police uniform na apeane kwa familia yake. Bwana Matiang'i akamwambia, wewe enda kwa Uhuru, akikupea basi uende utengeneze. Na hayo mimi najua siku ya leo vile Mheshimiwa Kalonzo amesema kuna ile kandarasi karibu ya bilioni 3 ya kutengeza uniform ya polisi. I'm sure hiyo kandarasi amebadilisha uniform ili mwenyewe achukue hiyo pesa. Hiyo bilioni haitasaidia polisi wetu. Ukiuliza polisi yoyote siku ya leo, shida yake ni uniform ama nyumba, shida yake ni uniform ama ile housing levy anakatwa, shida yake ni uniform ama ile SHA anakatwa. Saa hizi polisi kama Wakenya wengine, payslip yao imefinywa, hakuna kitu imebaki. Sasa we Bwana Ruto, kubadilisha uniform ya polisi haibadilishi maisha yao. Ndugu zetu hawa wanaumia, hata hawa polisi wa Makueni, mnaona hawa. Hiyo ndio sababu leo we are demanding to know the company ambayo imetengeza hizo uniform, tujue hiyo tenda ilipeanwa vipi na ilipeanwa kwa nani. Mnataka tujue tusijue jamani? Pili, sisi leo tunajua ya kwamba shida tumekuwa nayo sio katiba yetu. Mimi nilikuwa waziri wa katiba na masuala ya sheria. Mutula Kilonzo kutoka hapa Makueni alikuwa waziri wa haki na katiba na masuala ya sheria. Mnakumbuka katiba hii ikipitishwa, Mutula Kilonzo ndiye aliipokea. Katiba hii ikipitishwa, Nzamba Kitonga kutoka hapo Ukambani ndiye alikuwa mwenyekiti wa ile kamati ilitekeleza. Kwa hivyo kama kuna watu Kenya hii wamechangia pakubwa katiba yetu ni ninyi watu wa Ukambani. Mjipigie makofi jamani. Na sisi tumeambia Bwana Ruto jana siku ya katiba, tukikuangalia ukiongea juu ya katiba na haki za kikatiba, tunashangaa kama ni wewe uliambia polisi wapige watoto wetu risasi kwa miguu. Wewe ulisema watoto hawa wa dangerous criminals, ukatoa shoot to kill order, baadaye ukasema wapigwe risasi kwa miguu.
Wewe ndio ulikiuka katiba na umehujumu haki za watu za kikatiba hiyo. Na ndio leo tunasema badala ya kubadilisha ile uniform ya polisi, we are demanding police reforms. Ile ripoti Jaji Maraga alitoa mwaka wa 2003, hadi sasa Bwana Ruto hajatekeleza ripoti hiyo ambayo itabadilisha mambo ya polisi, itabadilisha ile mahitaji ya polisi na maisha yao. So we are demanding, kama Bwana Ruto haja release hiyo ripoti leo akiwa Kiganjo, we want our brother Chief Justice Emeritus Maraga, tunakupa ruhusa utoe hiyo ripoti Wakenya waione. Sawa sawa? Maraga atoe ripoti asitoe jamani? Wangapi mnasema Maraga atoe ripoti? Sababu we want reforms in our police. We want it to be a police service. Ili polisi akikupata vile Kalonzo amesema umepiga yako mbili tatu, anasema jamani, ambatana nami muungwana hadi kwako nyumbani kwa bibi yako. Sawa sawa? Sio eti anakupiga jack na kukutupa kwa cell ama kukuua wewe ukiwa kwenye cell. Tuko pamoja jamani? Ile katiba vile vile inapeana haki kwa Wakenya wote kwa kipengee cha 43. Wakenya wawe na maji ya kutosha, Wakenya wote wawe na chakula cha kutosha, Wakenya wapate matibabu ya maana, watoto wao wapate elimu ya bure ya kimsingi, na ni jukumu la serikali kutekeleza katiba hiyo, mupate haki yenu. Hapa Ukambani, shida yenu kubwa ni maji ama ni nyumba? Ni maji ama ni nyumba? Na Kasongo anakuja ati anatengeneza nyumba. Watu wa Ukambani, mliambia Kasongo wajengee nyumba? Ninyi mnataka ajenge damu ya Thwake mpate maji ama wajengee nyumba? Miaka sasa inakwisha 3. Mimi nilikuja hapa kuzindua damu ya Thwake. Uhuru angekuwa bado wako rais, haki ya Mungu mngekuwa mnakunywa maji ya Thwake hadi sasa. Lakini jamaa huyu badala amalize Thwake, ako anajenga affordable housing kule wote. Gavana Mutula anatuambia nyumba zimefika karibu 700. Hakuna Mkamba anatoka kwa boma yake aingie kwa hiyo nyumba. Sasa leo tuambie Bwana Ruto, sikiza watu wa Ukambani, ile bilioni 3 ya uniform ungeleta tumalize damu ya Thwake, Wakamba wakunywe nini? Maji. Sio ndio tunataka jamani? So hayo ndio baadhi ya mambo tukisema tunataka tubadilishe serikali. Miezi imebaki 11. Mkiona huyu Kalonzo, sisi tumeshikana na yeye tuunde serikali ijayo. Mnatuunga mkono? Kalonzo anatosha, hatoshi jamani? Mtasimama na yeye? Mtatembea na yeye? Basi Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Thank you. Sasa tunamkaribisha chairman wa WPF, Wiper Patriotic Front, alikuwa pia waziri, ana sifa nzuri sana, Mheshimiwa Jamleck Kamau. Tunamwita Jamu. Sema Jamu. Asante.
Asante sana party leader wetu. Emali hoye! Emali hoye! Harambee! Aya, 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 nataka useme one time mpaka Ruto asikie pahali yako. Harambee! Harambee! Wiper! Komboa Kenya, si ndio? Lazima hii tushike kabisa, sawa sawa. Nikisema Wiper mnasema